Julai 21 mwaka 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha Simama Gazeti langu jina naitwa Akrim Kumbata. Kwa siku leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa ni tume ya watoa hofu wananchi. Balozi Sefue asema Rais Samia ana dhamira ya dhati kukomesha uonevu, kutetea haki. Amri za kuwaweka ndani saa 24 raia kwa ma RCDC kuwekewa mkakati, ving'ora stop. Lakini Jaji Fereshi afafanua kilio cha bargaining pensheni za askari umri wao kustafu vyatajwa, habari katika ukurasa wa 4, ukurasa wa 5. Lakini ukombozi mpya kwa wagonjwa wa moyo nchini, habari ukurasa 13. Na serikali yampa ajira anayeokoa watoto njiti, pia habari hiyo katika ukurasa wa mbele katika gazeti Mwananchi Tanzania. Polisi ya NASA 11 akidaiwa ni tuma kwa namba hii, tuma kwa namba hii, walipanga nyumba nzima. Habari hiyo pia katika gazeti hili. Lakini kesi ya mkataba wa serikali Dubai kusikilizwa uwazi. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 6 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Na ukombozi mpya kwa magonjwa wa moyo nchini. Lakini habari picha, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus akizungumza jana katika mkutano ambao Tume ya Haki Jinai ilikutana na wahariri wa vyombo vya habari kufafanua mambo mbalimbali yaliyomo kwenye ripoti yake iliyowasilishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan Julai 15 mwaka huu. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Mwananchi Tanzania. Gazeti Mwananchi Tanzania ukurasa wa mbele kwa siku ya leo inanipa saa kuweka kando gazeti hili. Na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Kikokotoo mafao cha zua kilio polisi, tume ya haki jinai ya baini wastaafu kupunjwa stahiki magereza nako. Pia habari ikiendelea katika ukurasa wa pili katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Kikwete aonya viongozi Afrika kuhusu binafsi, habari ukurasa wa pili. Lakini mapagale yatajwa maficho ukatili wa kijinsia watoto Zanzibar, pia habari katika ukurasa wa 17 katika gazeti Nipashe. Lakini Mpango ashituka maambukizi VVU unyonyeshaji duni, pia habari katika ukurasa wa 3. Lakini askofu wa mnasa Frateli feki kanisani, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Janga tutatetemesha nchi, habari pia katika ukurasa wa 24 katika gazeti hili. Ujenzi vituo vya gesi asilia kwa ajili ya magari waiva TPDC, pia habari hiyo katika ukurasa 19. Lakini TAWA ya baini mbinu tatu mpya majangili wa tembo, pia habari hiyo katika ukurasa wa 7 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kampuni ya fadhili mafunzo kwa polisi, pia habari hiyo katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili. Habari picha ni mmoja watuhumiwa wa utapeli wa simu za wanafunzi wanaosoma masomo ya ziada Mwenge wilayani Kinondoni, Dar es Salaam, akiomba msamaha asipigwe na madereva wa bodaboda baada ya kukamatwa katika eneo hilo jana. Ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Muonekano wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Basi sasa niweke kando gazeti hili na sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Dr. Mwinyi mgeni rasmi miaka 25 ya ZSSF, habari ya ukurasa wa pili. Lakini Dr. Mwinyi, mji mkongwe utaendelea kutunzwa, sema una vielelezo vya utambulisho wa Zanzibar duniani. Pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Shabani ahimiza elimu zaidi msaada wa kisheria. Pia gazeti hii habari katika ukurasa wa 3 gazeti Zanzibar Leo. Na serikali ya saini makubaliano utambuzi wa madini, pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti Zanzibar Leo. Tume imetekeleza dhamira ya Dr. Samia, pia ikiandikwa hivyo kauli ya Zuhura Yunus, habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Lakini habari picha ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na ujumbe wa shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, ambapo alielezea mikakati ya serikali katika kutunza mji mkongwe wa Zanzibar. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Muonekano wa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi inanipa wasaa wa kuangazia sasa kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ni mambo matatu yaipa jeuri tume ya haki jinai, ya mtaja Samia, mapendekezo yao kufanyiwa kazi, yajigawa, yaanza kazi upya vipaumbele Septemba. Lakini majadiliano mradi wa LNG yakamilika, mikataba ya nukia, TPDC yagundua gesi Kisarawe. Lakini habari hiyo ukurasa wa 3. Na serikali yaweka pingamizi kesi uwekezaji bandari, habari hiyo pia katika ukurasa wa 2. Na ndege ya jeshi yaanguka ziwani Bukoba, pia habari hiyo katika ukurasa wa 7 katika gazeti Habari Leo. Na Canada yatoa bilioni 240 huduma za afya, habari ukurasa wa 3. Lakini Nape ataka weledi kupata taarifa sahihi, habari ukurasa wa 4. Lakini CCM TSN kuimarisha uhusiano kibiashara, habari hiyo pia katika ukurasa wa 8 katika gazeti Habari Leo. Mwana kwaya auawa wivu wa mapenzi, pia habari hiyo katika ukurasa wa 2. Na familia ya mtumishi aliyeuawa yaiachia polisi, pia habari hiyo katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha. Makamu mwenyekiti wa tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za haki jinai, katibu mkuu kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Sefue akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari nchini kulia kwenye mkutano uliofanyika Ikulu Dar es Salaam jana. Ikiwa ni habari picha gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Muonekano wa gazeti hili, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa mbele. Sasa inanipa wasaa wa kuweka kando gazeti hili na sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Mwanasport, gazeti ambalo wadau wa michezo wanakata kiu huko ni ya burudani na michezo. Huyu Maxi ana balaa. Visigino vya Skudu vya noga mazoezini, pacha yao Msonda ni gumzo. Lakini mnyama kushtua Afrika leo. Habari hiyo katika ukurasa wa 2. Bila shaka leo hii ndio rasmi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kuzindua jezi katika mlima Kilimanjaro, wataenda kuzindua kileleni katika mlima Kilimanjaro. Basi uzinduzi wa safari hii Simba ameweza kujikita kwenda kuipandisha jezi katika mlima Kilimanjaro. Lakini Azam tumeshuhudia jana ameweza kuzindua jezi yake Singida, Namungo, Yanga, lakini leo ni siku maalum kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika uzinduzi wa jezi za msimu huu wa mwaka 2023 2024. Chelsea yapeleka mzigo mpya kwa Caicedo, lakini ripoti maalum vikwazo kwa wanariadha wa kike, habari ukurasa 13. Lakini Simba Sports Club kiulaini tu kimataifa, ikiandikwa hivyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Mwanaspoti. Na nikiangazia kurasa za nyuma katika gazeti Mwanaspoti, habari za michezo, Rafinha kwenye anga za Manchester City, lakini itakuwaje sasa? Inaandikwa hivyo, lakini nasema noma tu kama kocha Pochettino atashindwa kumuuza Lukaku, atabaki Chelsea kwa steka huyo ana mkataba wa hadi mwaka 2026. Lakini Chelsea imeenda kambini bila Lukaku, Aubameyang, Odoi, Hakim Ziyech pamoja Omari. Bila shaka ni wachezaji hawa ambao bado hawajaweza kuungana na timu yao ya Chelsea hata katika mazoezi kule Stamford Bridge. Basi huenda wakiomba kuenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Katika gazeti Mwanaspoti kurasa za nyuma. Naweka kando gazeti Mwanaspoti na geukia kwa upande wa gazeti Habari Leo kurasa za nyuma. Australia yaanza kwa ushindi kombe la dunia wanawake, habari ukurasa 22. Lakini Harmonize ahamasisha umoja, habari katika ukurasa 21. Ufaransa yatoa bilioni 1.6 maandalizi Olimpiki, na fedha za jezi Simba kujenga wodi Muhimbili.
Ikaandikwa hivyo katika gazeti Habari Leo. Pacome atambulishwa Yanga. Lakini kuna habari picha ikionyesha washiriki wa shindano la Miss Tanzania 2023 wakiwa na zawadi ya mshindi wa kwanza ambayo ni gari aina ya Benzi. Dar es Salaam juzi, shindano hilo linafanyika katika ukumbi wa Superdome Masaki leo. Kwa hiyo leo hii Tanzania tutaenda kutambua mwana limbwende katika mwaka huu wa 2023, yani Miss Tanzania. Basi mwaka huu 2023 tunapaswa kwenda kumtambua leo hii ni nani atakayeenda kuweza kupeperusha bendera vyema na kuwa ndo mshindi. Ataweza kupata basi gari Benzi pamoja na pesa kama ambao waandaji amesema mwaka huu ameweza kuboresha zawadi kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, lakini mpaka mshindi wa tano basi katika mashindano haya ya wanalimbwende basi wataenda kwenda kupata zawadi ambazo zitaambatana na pesa. Weka kando gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo. Chilunda rasmi mali ya Simba, lakini BMTZ yatoa angalizo kwa viongozi wa klabu na mashujaa kuweka kambi Zanzibar. Habari hiyo katika gazeti hili Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Naweka kando gazeti Zanzibar Leo, naangalia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Jeshi la Simba kamili Uturuki, lakini Luni amtabiria makubwa Rais Piero, habari ukurasa 21. Na Yanga tutatetemesha nchi, yasema bado majembe mawili yatamba, furaha iko pale pale. Licha ya kufanya sajili za ndani kimataifa, lakini wanasema bado hawajamaliza kazi, iko pale pale. Majembe mawili yanatarajiwa kutambulishwa ndani ya klabu hiyo. Habari picha, kibegi maalum kilichobeba jezi mpya zitakazotumiwa na timu ya Simba katika msimu wa 2023-2024 kikielekea katika kilele cha mlima Kilimanjaro ulioko Moshi mkoani Kilimanjaro. Utambulisho rasmi wa jezi hizo utafanyika leo hii. Leo ndiyo leo, wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kutambua uzi wao wa msimu huu wa mwaka 2023-24. Na kando gazeti Nipashe Mwanga Jamii. Na sasa naangazia kwa upande wa gazeti Mwananchi Tanzania, kurasa za nyuma, mahususi kwa habari za michezo ya burudani. Skudu Maxi wa mkosha Gamondi. Lakini Simba kileleni mwa Kilimanjaro, ambapo leo hii rasmi wanazindua jezi, na tumekuwa tukitumia neno Visit Tanzania katika jezi zetu kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu, lakini sasa tumeamua kuja kabisa mlimani kuzidi kuitangaza kimataifa. Hiyo ni kauli ya CEO wa Simba Imani Kajula. Lakini habari picha, winga wa Yanga Skudu Makudubela katikati akiwapiga chenga yao na Abubakar Salumu Shua Boy wakati wa mazoezi ya timu hiyo kwenye uwanja wa Avic juzi, ikiwa ni habari picha katika gazeti Mwananchi Tanzania. Na kufika hapo nahitimisha wasaa wa magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Clem Kumbata, ni kuwa na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.